Ya kubwa kabisa ni kwamba sisi kama Azam Football Club ni kwamba tulikuwa na ziara nyanda za juu kusini, mikoa ya Songea na Mbeya, na tumecheza na Majimaji, tumecheza na Tanzania Prisons. Good enough ni kwamba tumeshinda mchezo mmoja na Tanzania Prisons, lakini mchezo wetu na Majimaji tumekwenda sare. Ni matokeo ya uwanjani na tuliyakubali tangu baada ya mchezo kuisha. Timu imerejea juzi kutoka Mbeya baada ya mchezo wetu wa mwisho na Prisons, lakini tumekuja ni kwamba timu imeingia kambini jana kuanza kujiandaa na mchezo wetu ambao uko mbele wa ligi kuu dhidi ya timu ya Yanga. Na niseme tu kisoka ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao una ushindani mkubwa, una mashiko ya watu wengi ambao wanasubiri matokeo ya mchezo huo. Kwa hiyo kila mmoja yuko katika mawindo hivi sasa. Kwa hiyo sisi kama Azam ni kwamba ni kawaida yetu, hatuna kambi ya nje ya Chamazi. Always tunapocheza na timu yoyote, iwe kimataifa iwe kitaifa, tunatokea pale Chamazi na tunaenda kucheza mchezo wetu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na maandalizi yanaendelea vizuri, tukizingatia kwamba tulikuwa na wachezaji ambao ni majeruhi. Daniel Amo alikuwa majeruhi pamoja na Baraka Yusuf na Waziri Junior, hatukuweza kusafiri nao kwenda nao Mbeya pamoja na Songea, lakini wamerudi, wamejiunga na mazoezi na wenzao. Kwa hiyo kucheza au kutocheza kwa wachezaji wao itadetermine na benchi la ufundi kwa maana mwalimu mkuu kuangalia fitness yao, kama iko vizuri wanaweza kucheza, lakini kama fitness bado haijakuwa vizuri itakuwa sio rahisi kwa wao kuweza kucheza na pengine wakakosa mchezo huo. Lakini kingine niseme tu kwamba sisi kama Azam Football Club ni kwamba tunaamini kwamba mchezo wa Jumamosi kati yetu na Yanga utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu, lakini mchezo wa mpira wa matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kwenda sare. Haya ndio matokeo ya uwanjani, na dakika 90 lazima zitumike katika matokeo hayo. Tuko vizuri, na kama ilivyo philosophy ya mwalimu, timu inabadilika sasa hivi, ni kwamba anawatumia zaidi vijana ili kuweza kuwapa exposure na mechi kama na Yanga, wachezaji vijana watakuwa nafasi kuzidi kujiamini na kuzidi kujua kwamba wanahitaji wapambane vipi katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo bado philosophy yetu ile ya mwalimu kuwatumia vijana zaidi na kuwachanganya na wazoefu itaendelea kuwa pale pale, na vijana wataonekana katika mechi nyingi tu kama tulivyoanza katika ligi kuu Tanzania bara. Kisoka tunahitaji tupate ushindi ili tuzidi kukaa sawa sawa. Kama unafahamu kwamba tumepitwa sasa hivi na Simba wakiwa mbele kwa pointi 2. Kwa hiyo ni gap kubwa kimpira. Awali tulikuwa tunashindana nao, tunapambana nao, tunakimbizana kwa idadi ya magoli, lakini tulikuwa sawa kwa point. Lakini sare yetu dhidi ya timu ya Majimaji ya Songea haikuwa nzuri sana, kwa maana imetuharibia sasa nafasi yetu na utaratibu ule ambao tulikuwa nao mwanzo wa kupambana na anayeongoza juu kwa magoli, lakini tulikuwa tuko sawa point. Ni matumaini yetu kwamba tutaingia uwanjani kupambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata pointi tatu muhimu ambazo zitazidi kutupeleka juu zaidi. Lakini kingine kikubwa ni kwamba ratiba ya mechi hii inaonyesha kwamba itachezwa saa 1 usiku na bado haijakuwa na mabadiliko yoyote. Once kumekuwa na mabadiliko basi tutakwambia kwamba kuna mabadiliko, lakini mpaka sasa hivi mechi inaonyesha ni saa 1 usiku katika uwanja wa Chamazi Complex. Sisi kama Azam Football Club itakuwa kwa mara ya kwanza tunawakaribisha Dar es Salaam Young Africans au Yanga katika uwanja wa Chamazi Complex kucheza nao katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara.